Naitwa Dr. Emmanuel Manwele, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la ChemiChemi za Uzima. Usiku wa leo tunakuletea neno la Mungu kwa ufupi, lakini pia tutakuwa tukiomba na wewe kulingana na shida ulionayo. Kabla sijaendelea, nipende tu kusema mpendwa, Jumamosi tutakuwa na huduma maalum, usikose, karibu. Wale wote ambao wana matatizo ya kiafya, matatizo ya kiroho ya kama uchawi, matatizo yoyote yale kwenye biashara, kwenye ndoa, njoo siku ya Jumamosi saa 4 mpaka saa 7. Tutakuwa tunawahudumia watu bure. Itakuwa ni huduma ya mtu mmoja mmoja, njoo upate kuhudumiwa. Ni kwa jina la Yesu. Huduma zetu ni bure na unatuona tunakuhudumia. Basi pia ni vema niseme kwamba ibada ya Jumapili wiki hii itakuwa ni ibada maalum. Kwa hiyo wewe njoo, hata kama huwa husali ChemiChemi za Uzima, wewe karibu, kwa sababu kutakuwa na kitu maalum kwa ajili yako. Usiku wa leo ninapenda tu kukuletea neno la Mungu linalosema Bwana atafanya unachokitaka. Wewe wataka nini? Unataka nini? Bwana atafanya kile unachokitaka. Wewe unataka nini? Mungu Mungu wako, Mungu Mungu wangu atafanya kile unachokitaka. Leo nitasoma kutoka kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 9. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Wale walikuwepo wengine ni wagonjwa, lakini maadamu hawakuwa na haja ya kupona. Hivyo ndivyo ninavyodhani, ndivyo ninavyoona andiko hili na nitakutueleza. Waliponywa wale waliokuwa na haja ya kupona. Huna haja ya kupona, Bwana hakuwa ameshughulika nao. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5. Nitasoma Yohana sura ya 5. Neno la Mungu linasema, wakafika ng'ambo ya bahari. Nimesoma sehemu nyingine, samahani sana. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5, naanza na mstari wa 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, umri kabisa wa mtu mzima.
Mtu anaumwa tu miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, tatizo lako, yani narudi kwenye hoja, tatizo lako sio mtu akutia birikani. Nataka kukuuliza, je, wataka kuwa mzima? Na kama unataka, simama. Naye usimama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Bwana atafanya unachotaka. Je, wataka nini? Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 8. Biblia inasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akaunyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwacha. Mungu na alibariki neno lake. Msikilizaji wangu, kwa ufupi naomba uniazime masikio yako. Nazungumza juu ya siri ambayo nimeiona katika maandiko inayosema unachokitaka ndicho atakachofanya Mungu. Kuna nguvu katika kutaka. Kuna nguvu katika utashi. Kwa sababu kutaka maana yake kuna kitu unachopambana nacho. Kuna kitu hutaki kiwepo, ndiyo maana kuna unachokitaka. Kutaka ni kinyume cha kutotaka. Kutaka maana yake kuna jambo unapambana nalo. Mfano, unashindwa kutembea lakini unataka utembee. Kwa hiyo kutaka kwako kutembea kunapambana na ile hali ya kutokutembea. Husikii watu wanapoongea. Kutaka kwako kusikia maana yake unapambana na ile hali ya kutokusikia. Huna fedha mfukoni, lakini unataka kuwa na fedha ili uweze kufanya majukumu ya familia yako na majukumu mengine ulionayo. Kule kutaka kuwa na fedha maana yake hutaki kutokuwa na fedha. Maana yake kuna jambo unapambana nalo linalohusiana na fedha. Nipende tu kusema, mtu wa Mungu, Mungu wetu huwa hatendi kabla mwanadamu hajataka. Kwa sababu Mungu aliiweka dunia katika mamlaka ya mwanadamu, akamwambia ukatawale. Kwa hiyo hata inapokuwa ni kwa mahitaji yake mwenyewe, Mungu hatatenda mpaka utake. Mungu hatatenda mpaka utake. Lakini kabla sijaendelea sana, unaweza ukawa na swali. Je, nikitaka jambo ambalo Mungu hataki? Mara zote katika yale yote ambayo unayahitaji, ndiyo ambayo moyo wako umewekewa kuyahitaji, kwa sababu tayari Mungu anayataka. Hayo mambo ambayo umewekewa kwamba unayahitaji, nikashangaa sana katika maandiko yamejibiwa tayari kwa lile jina la ukombozi la Mungu. Mwanadamu anahitaji Ya kwamba asiwe mwenye hatia. Mungu amejifunua kwa jina la ukombozi kujibu hatia ya mwanadamu. Mwanadamu anahitaji afya. Mungu amejifunua kwa yule mwanadamu kwa hitaji lake la afya, kwa yeye kuwa Mungu atuponyaye. Mwanadamu anahitaji amani. Mungu amejifunua kwenye maisha yetu akawa amani yetu. Mungu anajua ya kwamba uko uhitaji wa aina mbalimbali kwenye upande wa vitu vya kawaida vinavyohitajika maishani mwetu. Yeye akajifunua kwa jina la Yehova Yire ili kwamba ashughulike na mahitaji yetu. Lakini pia tunauhitaji uwepo wa Mungu. Amejifunua kwa jina la Yehova Shama ili kwamba uwepo wake tuuone maishani mwetu wakati wote. Nipende kusema kwa ufupi kwamba Mungu tayari katika yale yote ambayo unayahitaji, yeye alishajifunua akasema yeye ni niko ambaye niko, kwamba uhitaji wako yeye atakuwa. Si kwamba atakwenda kutafuta mahali akuletee, yeye atafanyika jibu katika kile ambacho unakihitaji. Unapohitaji haki, yeye Mungu ni haki yako. Unapohitaji amani, yeye Mungu ni amani yako. Unapohitaji maisha marefu, yeye Mungu ni maisha yako marefu. Yeye Mungu ni afya yako. Unapohitaji kufanikiwa, yeye Mungu ndiye nguvu ya kufanya ufanikiwe. Yeye ni vyote katika vyote katika vile unavyovihitaji. Sasa katika maandiko tumeambiwa Yesu wa Nazareti aliwaponya watu wote waliokuwa na haja ya kuponywa. Endapo yuko mtu anaumwa lakini hajaonyesha haja ya kupona, tuwe na uhakika kwa jinsi Mungu wetu alivyo, hatapona. Ni mpaka aonyeshe haja ya kupona. Yule ambaye hana mtoto anahitaji uzao, ni lazima aonyeshe haja ya kuwa na mtoto, ndipo Mungu ataachia neema ya wewe kupokea uzao. Endapo wewe ni mhitaji na mfukara, unaona kwamba hali hiyo ni nzuri, Mungu hataingilia kati. Lakini ukionyesha kwamba hutaki, Mungu ataingilia kati. Nipende kukwambia mtu wa Mungu, endapo unataka jambo, Mungu atalifanya. Katika saikolojia ya kibinadamu, kila unapokuwa unataka, yani manake unatamani jambo fulani lifanyike, ni ishara ya moja kwa moja ya kwamba kipo unachopambana nacho katika nafsi yako, kipo ambacho hukitaki katika nafsi yako. Na hapo ndipo mkono wa Mungu wa ukombozi, mkono wa Mungu wa usaidizi, mkono wa Mungu wa utetezi unapojiachilia na kujifunua kwenye maisha yetu. Kwa sababu ukiwa hutaki kudumu katika dhambi, yeye atakuokoa. Ukiwa hutaki kudumu na magonjwa, yeye atakuponya. Ukiwa hutaki kuendelea kuonewa na mapepo, yeye atakufungua. Maana yeye ni Mungu anayejibu sawasawa na haja ya mioyo yetu. Osikiliza neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba akaweko mtu ambaye alikuwa anaumwa miaka 38. Ilikuwako njia ya kawaida wakati ule, ingawaje ilikuwa ni ya muujiza ya kwamba huja malaika akasababisha maji yawe na nguvu ya uponyaji. Aliye wa kwanza kuingia ndani ya maji, mtu yule huwa anapona. Sikiliza mtu wa Mungu, ikatokea tu kuna mtu kila siku sio siku yake, wakawa wanamuwahi wanamuwahi. Ulikuwa mwezi ukawa mwaka, ulikuwa mwaka ikawa miwili, ilikuwa miwili ikawa 10, Mpaka ikafika miaka 38 bado hajapokea. Najua wewe unanisikiliza, yawezekana kabisa namna ya kawaida ambayo inawasaidia watu labda kupata watoto, wewe imekuwa ngumu. Namna inawasaidia watu kupata fedha ya kawaida, wewe kwako imekuwa ngumu. Watu wanakwenda hospitali wanasaidiwa hivi na vile, lakini kwako kuna jambo limekuwa gumu. Unaona mambo ni kama yanakataa. Ninayo habari njema kwako. Yesu wa Nazareti ameachiliwa duniani kwa ajili ya kuwa jibu kwenye hivyo vitendawili.
Amen.
Mahali ambako wengine wanapokea wewe ukawa hupokei, Yesu ni jibu la hicho kitendawili.
Amen.
Mahali ambapo wengine wanakubaliwa wewe ukawa hukubaliwi, Yesu ni jibu la hicho kitendawili.
Amen.
Mahali ambapo wewe unashindwa wakati wengine wanaweza, yeye Yesu ni jibu la hicho kitendawili.
Amen.
Ninapenda niseme na wewe, labda wenzako wanakwenda hospitali wanapona, lakini wewe ukienda hauponi kwa sababu ugonjwa ulionao umeambiwa hauna tiba. Wenzako wanakwenda kwa wanaume, wana waume zao wameolewa, wanapata watoto, lakini wewe mume wako naye miaka mingi bado hujawa na mtoto. Napenda kusema hiyo njia ya kawaida, hata kama imeshindikana, imeshindikana kupata fedha, imeshindikana kupata mtoto, imeshindikana kuwa na afya, imeshindikana kupata ajira, imeshindikana kushinda dhambi, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu wa Nazareti amekuja tena, amepita kwenye mlango wa kondoo, mlango wako wewe katika shida yako mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, akasimama mahali petu. Mwenyewe alichukua laana zilizokuwa juu ya maisha yetu, akasimama mahali petu. Sikiliza mtu wa Mungu, kilichobaki ni wewe utake, kilichobaki ni wewe utamani, ili rasilimali ya Mungu isiangukie pabaya. Wewe ukitaka, uweza wa Mungu utakuja na ugonjwa wako utaondoka. Wewe ukitaka, laana ya kushindwa katika maisha yako itakoma. Bwana atakuweka mahali pa nafasi. Nipende kusema na wewe unayenisikiliza, leo ni siku yako ya kupona. Kwa nini? Kwa sababu Yesu wa Nazareti alishakuja akafa msalabani, na katika kufa kwake amesema imekwisha. Hebu pokea ukweli huu ya kwamba ugonjwa ulionao unao isivyo halali, shida ulionayo unayo isivyo halali. Wanasema Waingereza, the solution to your problem is overdue. Tayari litakiwa uwe umeshapokea. Ni kwa sababu ya kutokujua kwako. Yawezekana umekuwa na ulegevu mahali fulani. Mungu anataka usiwe na ulegevu. Hebu onyesha kutaka kwako kuwa mzima. Onyesha kutaka kwako kuwa mzima. Alikuwako mtu mmoja, ni mtu mkubwa kama wewe unayenisikiliza, lakini yule mtu alikuwa na ukoma. Inawezekana na wewe unayenisikiliza, wewe ni mtu mkubwa.